الحمد لله، الحمد لله رب العالمين الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو حي لا يموت والجن والإنس يموتون. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله. حثنا النبي صلى الله عليه وسلم على تذكر الموت وأمرنا بذلك فقال: أكثروا من ذكر هادم اللذات ألا وهو الموت. أيها الإخوة الكرام، وامتثالا على أمره صلى الله عليه وآله وسلم، تعالوا بنا نتذكر شيئا من الأمر الذي أمرنا به صلى الله عليه وسلم، لعل الله أن يعيش قلوبنا بذكره ويزيل الغفلة عن القلوب الصادئة، وأن يعود من انحرف إلى الجادة، وأن يزداد الذي سلك الجادة عبادة. قال الله تعالى: قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. أحبتي في الله، watukufu Islam, baada ya shukrani kwa Allah tabaraka wa taala na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nichukua fursa hii kuhusia nafsi yangu pamoja nanyi kuna swala zima la kumcha Allah jalla fi ula. Ndugu zangu katika imani, hakika maisha yametupambaza, hakika tumependezeshewa katika hii dunia, hakika tumeghafilika na akhera kwa kuiangalia hii dunia na vile mavazi ambayo tunavaa, vyakula ambavyo tunakula, hali tulionayo, elimu tulizopewa na Allah tabaraka wa taala, hata nasina al-akhirah, imetupelekea mpaka ikafika mahala watu wamesahau akhira. Mtu anaweza kawa amekaa yuwazungumza, yuwaongea, yuwamsema mwenzake, lakini la ya'rifu ba'da dhalika aina sayakun, hajui mtu huyo kesho na kesho kutwa anakuwa wapi. Innahu sayuqif amama Allah subhanahu wa ta'ala wa sayaqifu amama rabbih jalla wa ala biduni turjaman. Atasimamishwa mtu huyu mbele ya Allah tabaraka wa taala, na hakuna translation baina ya yeye, hakuna mtu kutafsiri baina yeye na Mola wake. Sayusal an kulli shay'in, sayusal an hayatihi kulla, ataulizwa mtu huyo kuhusiana na maisha yake ya dunia aliyamaliza vipi. Ayuha al-ikhwatu al-kiram, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia jambo muhimu sana litakalotufanya sisi tusidanganyike na dunia, tusighafilike na dunia, tukaiacha akhera, tukashughulika na dunia, tukaiacha akhera, tukawa tumejisahaulisha na mali zetu, tukaisahau nyumba ya akhera, nyumba milele. Ndugu zangu katika iman, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuwasema ya kwamba hivi nisikuambieni jambo ambalo litakuwekeni sawa, jambo ambalo litakufanyeni nyinyi muongeze juhudi katika ibada, jambo ambalo litakufanyeni kila mtu asipate muda wa kuweza kutenda mabaya, bali wakati wote aumalize katika mambo ambayo ni mema yenye kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Akasema, kithirisheni kuitaja kifo, kithirisheni kutaja kifo, fa innahu tudhakkirukum bil akhirah, hakika kifo ndugu zangu katika iman kinatukumbusha akhira. Na katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, yatembeleeni makaburi, hakika makaburi hayo yatakukumbusheni nyinyi na akhira, yatakutoeni katika ghafla, yatakutoeni katika ile magubiko ambayo yalikuwa yamegubika, mkaisahau akhira, mkasahau kifo, mkasahau kama kuna kuondoka katika hii dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema, akthiru min dhikri hadimi ladhat, kithirisheni sana kutaja kifo, kitu ambacho kinakuja kukata ladha zote za dunia. Kama unafahamu kuna ladha yoyote unaijua, basi hakuna kinachokata ladha ya dunia isipokuwa ni almautu ayuha alikhwa, kifo. Ndugu zangu katika imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam Hawezi kutaja kitu isipokuwa kina umuhimu wake, kina uzito wake. Na hili jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye kila time, kila siku, kila mara yuwakariri na kuwahimiza masahaba zake waweze kukithirisha kutaja kifo. Ndugu zangu katika imani, hatuna haja ya kusema ya kwamba jana nilisikiliza mawaidha ya kifo, juzi nilisikiliza khutba ya kifo, juzi kati nilisikiliza muhadhara wa kifo. Ndugu zangu katika imani, hata kama muhadhara huwa unatolewa kila baada saa anil maut, hakika hupaswi kusema nimechoka, hupaswi kusema kwamba nimesikiliza jana, kwa sababu ni jambo ambalo linakukumbusha na kukutoa. La shaka yatakikana kila sehemu, kila vikao vyetu tuweze kutaja kifo, ndugu zangu katika imani. Limadha? Liqaulihi nabii sallallahu alaihi wasallam, akthiru min dhikri hadhihi ladhat, kithirisheni kitu ambacho kinakata ladha zote za dunia. Kwa hivyo hupaswi kusema ya kwamba ninasikiliza mawaidha ya kifo sana, nimezoea. Hapana, hutuba ya mawaidha, mihadhara ya mawaidha ambayo inazungumzia maut, hata utoleo kila baada ya dakika kukumbushwa kuhusiana na aya za kifo, hadithi za kifo, haitakiwi kusema nimechoka. Aliulizwa Abul Hasan, aulizwa ya Abul Hasan, hal nujalis aqwaman yu'minunana hatta yudrikna alkhawf au nujalis aqwaman yukhawifunana hatta yudrikna al-amn. Tuweze kukaa na watu ambao watakuwa kazi yao ni kutuaminisha, kutupa matumaini tu kwamba wewe umepasua, wewe umewini bwana, wewe kadha na kadha. Yani anakulea kana kwamba wewe tayari umeshatoboa, wanaposema vijana, katika maisha yako. Nikae na watu kama hao wananiaminisha, hawanihofishi. Kazi yao kuniaminisha kwamba wewe uko katika sehemu nzuri, uko katika starehe kadha wa kadha, mpaka siku ya siku nakuja ghafla nakutana na kifo na sijajiandaa na chochote na kuhusiana na kifo. Au nikae na watu ambao kazi yao watakuwa kunihofisha mpaka siku ya siku, kwa sababu nilikuwa nahofishwa kila time, nahofishwa kila mara. Nilijiandaa vizuri, ile hofu ilinifanya niweze kuzinduka. Kisha baada ya hapo nakutana na amani. Watu gani hasa bora wa kuweza kukaa nao? Abul Hasan anasema ni bora kukaa na watu ambao yukhawifunaka, watu ambao anytime wao wenyewe wanakuhofisha tu, wanakupiga mawaidha ya kifo tu, kwa sababu yanakujenga na kukuweka vizuri. Mwisho wa siku unajikuta umetengeneza akhera yako. Bora ukae na watu hawa. Lakini maa dhalika kulluna la nuhibbu almaut, sote hatupendi kufa, sote hatupendi kifo, hakuna anayependa kifo. Ukianza kutaja kifo katika majalisi mbalimbali, mmekaa katika alkasus, mmekaa kunywa kahawa, mmekaa mnakunywa chai, unaanza kutaja kifo, watu wanaanza kukuambia unatutishia, unaharibu starehe zetu, unatutoa katika mudi tulionayo, unatutoa katika njia tulionayo. Hapa tuko katika kijiwe cha Alkasus, hapa saa hii tunajadili mambo ya dunia, unatutoa katika mudi bwana, usitaje kwetu sisi mambo ya kutuhofisha. Unaweza ukafukuzwa katika vikao kama hivyo. Hakadha haluna alyawm, hii ndio hali yetu ndugu zangu katika imani. Hivi ndivyo tunavyokimbia kifo. Nafiru min almaut ila alatibba walmustashfiyat, tunakimbia kwenda kwa madokta kujitibu tukiumwa, kwenda kwa mahospitali kujitibu tukiumwa. Limadha? Kullu hadha nafiru min almaut, firara min almaut. Yote hii ni kukimbia kifo ndugu zangu katika imani. Nafiru min almaut walmaut mulaqina, nafiru min almaut walmaut mulaqina. Tunakimbia kifo, lakini kifo la mahala tutakutana nacho tu ndugu zangu katika imani. Wa kila yawm nasma akhbaran, kila siku tunasikia habari mbalimbali, habari za vifo mbalimbali. Hadha sadiqun wa hadha jarun wa hadha qaribun wa hadha fulanun wa allan qad rahala. Tunasikia fulani kaondoka, rafiki yako kaondoka, ndugu yako kaondoka. Wa hakadha tatawaffar akhbar, habari zinakuwa nyingi sana kuhusiana na vifo.
Lakini maa dhalika hatuchukui mazingatio, hatuchukui kufanya kama ni ibra kwetu sisi, kuwa ni fundisho kwetu sisi, hata nastaidh bil maut, mpaka tujiandae na kifo. Ndugu zangu katika imani, la nataghayyar, hatubadiliki. Ni nani hasa ambaye amebadilishwa na kifo? Kifo cha mwenzake kimetokea, cha ndugu yake, cha jirani yake, cha rafiki yake kimetokea, kisha yeye ala tul mubashara akataghayyar, akabadilika pale pale. Nani katika sisi? Undhur haluna liyawm, angalia hali yetu leo hii. Tunaenda kuzika na wahid yattasil. Tayib, mmoja anapiga simu, yuko dukani kwake anauza, yuko makaburini lakini anauza dukani kwake, hiyo mpunguzie bei, hiyo ni shilingi kadhaa, yuko makaburini. Ikiwa hii ndio hali ambayo tulionayo leo hii, sehemu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ni sehemu ya kuchukua mazingatio, na sisi hatuchukui mazingatio. Famadha tarju kharij almaqbara, unataraji nini nje ya makaburi? Ndugu zangu katika imani, idha lam yattaid fi almaqabir madha tarju kharij almaqabira, unataraji nini kama mtu hajaweza kuaidhika ndani ya makaburi? Anazika, mmoja yashughulika na kuchukua video, mmoja yashughulika na kuchukua picha kwa maiti. Hadha huwa haluna alyawm, hii ndio hali yetu tulionayo leo hii. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna lilmaut la sakarat, inna lilmaut la sakarat. Ayuha alikhwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameijiwa na kifo, kifo kinamfika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaingiza mikono yake ambacho kina maji na kufuta uso wake kwa yale maumivu aliyokuwa akisikia. Fatima radhiallahu anha wa ardaha anakuja anasema, hakika baba yangu leo hii umepatwa na machungu, baba yangu naumia. Anamwangalia Fatima, uso Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anakuja Mtume yuwabadilika, Mtume anaingiza mikono yake na kufuta uso wake, amwambia ya ibnati, ewe binti yangu, ewe mtoto wangu kipenzi Fatima, hakika usitaraji tena matatizo na machungu kwa baba yako baada ya haya leo, usitaraji. Mtume anampooza Fatima. Kama mnavyojua mtoto wa kike kwa baba yake aona huruma, aangalia hali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume asema, acha darsa, asema hakika umauti una machungu sana, umauti una machungu ndugu zangu katika imani. Qul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Hakika Allah tabaraka wa taala anasema, waambie ewe Muhammad hao waja wangu, innal mauta alladhi tafiruna minhu, hakika kifo ambacho nyinyi mnakikimbia. Nafiru min alhawadith, tunakimbia ajali mbalimbali, tunakwepa ajali mbalimbali. Mtu anakuambia mimi sipandi bodaboda bwana, bodaboda zimekithirisha kuua. Mahma kan, vyovyote itakavyokuwa, utakufa tu, wewe na mimi tutakufa tu. Lakini kifo wakati kinatufika kitakuwa kinatufika katika hali gani? Ndugu zangu katika imani, kuna mwanachuoni mmoja ambaye kisa yake ni kisa yenye kuhuzunisha sana. Akafikiwa na sakaratul maut, amefikiwa na sakaratul maut, anasema mtoto wake ambaye ni wa kumzaa mwenyewe anahadithia, anasema baba yangu alipokuwa amefikwa na kifo, sakaratul maut imemfika, angalia juu, amwambia, anza kutaja majina ya mashehe zake, anza kutaja majina ya mashehe zake, asema shekhe wangu, hata wewe umekuja, hata wewe umekuja, nakuja huko kwenu bwana. Angalia tena juu mara nyingine, asema subhanallah, hata wewe pia umenifuata, mimi nakuja bwana, usione wasiwasi bwana, tutakuwa pamoja bwana. Angalia mwisho wa siku wanasema wale watoto wako wanamlakinisha baba yao, anamwambia baba yetu asema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Hasemi la ilaha illa Allah, yeye kazi yake yashughulika tu na hivyo. Hata wewe, hata wewe. Wanasema kabla ya dakika chache, mara wanamuona tena baba yao anarudisha macho angani, anasema ya Rasulullah, hata wewe pia umenifata ya Rasulullah, kipenzi changu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka Muhammad Rasulullah. Kisha baada dhalika mat, kisha baada hapo akafa, akakata roho. Kisa anahadithia mtoto wake, asema baba yangu ndivyo alivyoondoka duniani kwa hali hii. Hao ndio wameondoka hivyo, mimi na wewe tutaondoka katika hali gani? Ndugu zangu katika imani, kifo kimetubadilisha kiasi gani? Innal mauta alladhi tafiruna minhu, hakika kifo ambacho tunakikimbia ndugu zangu katika imani, fa innahu mulaqikum, hakika la mahala tutakutana nacho. Allah tabaraka wa taala anasema thumma turadduna ila alimi lghaibi washahada. Ya subhanallah, marejeo yetu ni kwa yule ambaye wajua ya siri, yule ambaye anajua yaliyofichikana, yule ambaye anajua kile ambacho ulifanya wewe peke yako na yeye akiona. Alimul ghaibi alladhi la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Allah hakifichikani kwake yeye kitu chochote. Ndugu zangu katika imani, huyu ndo tunarejeshwa kwake yeye leo hii. Alimul ghaibi washahada, na yale ambayo uliyafanya kwa waziwazi pia. Kisha Allah tabaraka wa taala baada dhalika fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, atakuwa yutupa habari kwa yale ambayo tulikuwa tukiyafanya hapa duniani. Ndugu zangu katika imani, halu salaf anil maut, hali ya masalafu salih kutokana na kifo. Abu Huraira radhiallahu anhu arda, wakati wamefikiwa na kifo, watu wamemzunguka, watu walia, watu wanamwangalia, na yeye akaanza kutoa machozi. Abu Huraira alia na wao wanalia, kisha awaambia fa inni la abkikum la abki ala dunyakum hadha, mimi silii kwa sababu ya dunia yenu hii. La abki ala hadha dunya, silii kwa sababu ya dunia. Tayib, limadha tabki ya Abu Huraira? Kwa nini unalia Abu Huraira? Watu wanalia kwa sababu unaondoka duniani, wewe walia kwa nini? Asema mimi nalia kwa sababu sijui hasa nilichokibeba mbele ya Allah tabaraka wa taala kitanisaidia au hakitonisaidia. Hadha huwa Abu Huraira. Huyu ndo Abu Huraira yuaongee hivi, ambaye tunamjua hadithi alizozipokea ni kiasi gani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aongee hivi salafu huyu. Ipi hali yangu pamoja na wewe ndugu yangu katika imani? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi ghurra al-mayamin, amma ba'd. Ndugu zangu, hakika salafu salih walikuwa wanataathar, walikuwa wanapata athari kutokana na kifo. Wanasimulia mmoja wasema, hakika ilikuwa ikitokea kifo katika mtaa au katika familia yoyote, la yu'rafu man al-mu'azza, la yu'rafu man al-mu'azza fi hadha, haijulikani. Mathalan kwa msikiti hii hapa watu wote haijulikani kumetokea kifo, nani ndio kupewa pole. Tayib, limadha dhalika, kwa nini mpaka haijulikani man almuazza fihi, nani ambaye wapewa ta'zia, nani ambaye wapewa pole ndo alioifiwa? Asema likathrati albukaa, kwa sababu ya kukithiri watu kulia. Kullu man hadara yabki, kila aliyohudhuria katika ile kifo yualia. Lidhalika la yu'rafu man almuazza, hajulikani ukienda pale kwa msiba nani hasa utampa pole, nani utampa pole, haijulikani kwa sababu ya kukithirisha kulia. Mmoja asema pia ilikuwa ikitokea msiba kwetu sisi inaonekana alama, zinaonekana alama kwa nyuso masiku mengi sana ya kwamba hapa kulitokea msiba. Ndugu zangu katika imani, Kam wa kam wa kam wa kam minna, ni wangapi katika sisi? Ni wangapi na ni wangapi katika sisi? Leo hii tuko hapa tumekutana, lakini kabla dhalika wangapi wamesimama kwa mimbari hii? Wa aina humul yawm, wako wapi leo hii? Hal sayarjiun? Hivi jiulize, kaa jiulize kwamba watarudi? Watarudi, utakuja kukutana nao tena, mtaenda kula chipsi mayai, mtakuwa mnakula chipsi mayai tena. Hebu fikiria, rafiki yako alikuwa kipenzi, baba yako, mzee wako, mama yako yuko wapi? Kwani unafikiri atarudi tena? Kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufa, wa huwa khairul khalq, na wakati wafa yuwasema hakika umauti una machungu, wataraji kwamba wewe utakutana tena baba yako hapa duniani, hapa Kilombero sokoni? Abadan, abadan. Ayo alikhwa, tuamke, tuamke. Leo hii tumejisahau sana. Leo tungekuwa tunakumbuka kifo mara kwa mara, hata kusengenya kusingekuwepo, hata mtu kutoa muhadhara kumsema mwenzake isingekuwepo. Angeshughulika na nafsi yake, angeshughulika na matendo yake. Na hivi ndivyo walivyokuwa salafu saleh. So salafu saleh yuwake muhadhara mzima yuwamsengenya mtu ambaye hayupo, na kama halipo pia lile ambalo umsema nalo ni kwamba umemzulia. Hii ndio hali leo hii tulionayo. Ukirejea kwa wale ambao ndo sisi tunawaiga, ambao ndio mashekhe wamepewa elimu, ndo hali zao hizo. Unataraji nini kwa yule ambaye hana elimu? Unataraji nini? Wapi pa kumwathiri tena huyu? Ataathirika wapi mtu huyu? Ndio mtu unasikia muhadhara wenyewe wa kusema watu tu, huu muhadhara wote mwanzo mwisho asema watu tu. Mimi nimekuja kusikiza watu na mimi na mambo yangu kule nikauze madini yangu kwanza. Ndugu zangu, hakika tuchukue mazingatio. Walioondoka na sisi tutaondoka na tutakutana nao, lakini tunaondokaje hapa duniani? Tumejiandaaje na kifo? Na hatujui lini tunakufa, tutakuwa katika hali gani? Maneno gani ya mwisho yatakuwa kwetu sisi? Tutazikwa wapi? Akina nani watatuzika? Umeshuhudia, unasema fulani kazikwa, mashallah, fulani watu wamehudhuria msiba wake, watu mashallah wamesalia jeneza lake zaidi ya mara moja. Wewe utasaliwa na watu wangapi? Majuzi kati hapa yuko corona. Corona imesababisha watu wako wanasaliwa na watu wanne, mtu yuwasaliwa na watu watatu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuwasema ya kwamba yeyote atakayesaliwa na watu 40 ambao hawamshirikishi Allah tabaraka wa taala, ni msamaha tosha kwake yeye kwa Allah tabaraka wa taala. Ni tiketi hiyo. Hasa wewe wasaliwa na watu wawili. Lazima tuombe husnul khatima, tuombe mwisho mwema, na tujipinde ndugu zangu katika imani, tutoke katika ghafla, tutoke katika gubiko ambalo limetugubika hili shuka, turudi tutengeneze nafsi zetu, tutengeneze nafsi za familia zetu, ili tuweze kukabiliana na kifo tukiwa katika hali ambayo ni nzuri. Na Allah tabaraka wa taala wakati wa kifo chetu aweze kutuma wale malaika ambao ni malaika wa kheri, tatanazzalu alaihim almalaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun. Hawa wanaoshukiwa na malaika hawa ni watu wa kheri, ni watu ambao wamekufa vizuri. Sasa wewe kufa katika maasi, kufa katika sehemu mbalimbali ambazo ni za maasi, kama utashukiwa malaika ambao ni malaika wa kheri, hao watakushukia ni malaika wa adhabu. Ndugu zangu katika imani, huu ni wasia wangu, wasia wangu Kwa nafsi yangu na kwa wale ambao wananisikiliza, na yule ambaye hayupo basi aweze kufikishiwa. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma la tada' lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta, wa la hamman illa farajta, wa la daynan illa qadayta, wa la maridan illa shafaita, wala mayitan illa rahimta. Allahumma arhamna fa anta bina rahim. Allahumma arhamna fa anta bina rahim, wala tu'adhibna fa anta alayna qadir. Irham mautana wa mauta almuslimin, washf mardana wa marda almuslimin, warhamna idha sirna ila ma saru ilayhi ya hayyu ya qayyum. Ij'al jam'ana hadha jama marhuma wa tafarruqna min ba'di tafarruq ma'suma. Aslih dhata bainana wa alif baina qulubina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa aqimus salah.